Yaani kwa nini yani? Mimi mbona siingilii mapenzi yake? Mimi mbona nimemwachia kila kitu? Eh? Hadi dada yangu nimemwachia. Wanafanya mapenzi yao mbele yangu, wanaromantika, sio wanafanya nini mbele yangu. Mbona mimi mbona sija kumzuia? Kwa nini yeye azuie mapenzi yangu mimi? Eh? Kwani kakako ana shida gani? Kakako ana akili kweli? Mimi mbona sijawahi kumzuia kwenye masuala yake? Kwa nini yeye aniingilie kwenye mapenzi yangu? Eh? Yaani kitu ninachojiuliza, kakako ana nini? Yaani kakako kwako wewe ana nini? Yaani kwa nini akuzuie? Kwa nini? Yaani hicho ndo ninachojiuliza Sada. Eh? Yaani mimi mbona sifuatilia?
Prince Natasha, kuna mimi sio kaka yangu, kuna mimi ni
Na si ulisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umenibloko, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda, nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Ah, Mahusiano, mahusiano, mahusiano. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwame Mungu. Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa.
Hayo maneno yako unayozungumza, tambua unazungumza na nani? Sada ni damu yangu, Sada ni mdogo wangu. Tushelewa? Yaani ukijaribu tena kuzungumza hayo maneno mbele yangu Prince, kitu nitakachokifanya kwenye maisha yako Prince, sitojali kama na date na dada yako na wewe ni shemeji yangu. Kaa mbali na mdogo wangu Prince. Ikijitokeza tena, trust me, kitu chako kitakuwa na
Nijue.
Prince Natasha, kuna mimi sio kaka yangu, kuna mimi ni
Nilichelewa, niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa. Ona.
Kunambi, nimekuletea maji kipenzi. Najua una hasira. Utakapokunywa haya maji, kidogo hasira zitapungua. Nakuomba.
Latifa, nimeshakwambia sipo sawa. Kwani unashindwa kuwa mwelewa? Eh? Na kama hayo maji na kushusha hasira zangu, na imani naweza akashusha hata hasira za mdogo wako. Nenda kampe mdogo wako, na imani naye atakuwa sawa.
Hapana, mimi nilikwambia Prince nitazungumza naye. Kwa hiyo usinikasirikie mimi. Alafu mimi sina kosa katika hili. Kakukosea sana mdogo wangu. Kwa hiyo kosa la mdogo wangu usinijumlishe na mimi kipenzi. Mimi mdogo wangu nitamweka chini, nitaenda kuzungumza naye. Haya yote yatapita. Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu mwanamke. Nisikilize tena kwa makini. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Mimi sio mpumbavu. Nimechoka maisha ambayo tunaishi humu ndani. Latifa, tambua mimi nakupenda sana. Na maana nimeamua kuwa mjinga juu yako. Eh? Kwa nini unalazimisha sana ninywe hayo maji? Eh? Au umeweka limbwata ili mradi uweze kucontrol vizuri ubongo wangu. Nisikilize nikwambie Latifa. Kwa sasa nimechoka. Nimechoka. Na hayo maji mimi siwezi kunywa. Sinywi. Kama umeenda kwa mtaalamu sio kwa limbwata ya ujinga mimi sitaki. Sio unanielewa mwanamke?
Mume wangu, hapa tucheze karata na hatushindani, useme tunatafuta mshindi. Kwanza isitoshe mimi na wewe ni mwili mmoja. Tunalala wote, tunaamka wote. Haupasi kunikasirikia hivyo mpaka saa hizi.
Eti mimi na wewe ni mwili mmoja? Sio karata tushindane. Unaleta misemo gani au mifano gani ya kipuuzi mbele yangu? Eh? Tambua upo na Kunambi ni mwanaume ambaye anajielewa. Mimi sio mjinga Tifa. Tifa. Bora hata mtu acheze na mimi asije akacheza na mdogo wangu. Ila mdogo wako amekosea sana. Eh? Hujui wazazi wangu walimwacha mdogo wangu katika hali gani na nimemkuza katika njia gani. Lakini mdogo wako.
Nimekuita hapa wifi yangu kwa ajili ya kuomba msamaha kwa alichokufanyia mdogo wangu. Mimi mwenyewe sikuridhika nacho, maana kakako aliingia chumbani akanielezea. Kwa hiyo mimi naomba nikuombe msamaha kwa niaba ya mdogo wangu. Msamehe sana. Yaani ni vijana tu hawa wanakuwa na miemko. Nakuomba ifi yangu samahani. Naomba nisamehe sana ifi yangu.
Usijali kuhusu hilo. Mimi mbona nimeshamsamehe muda mrefu. Alafu isitoshe sisi wote ni vijana. Na kama ulivyosema hapo awali kwamba ni mihemko tu ya vijana. Kwa hiyo sijaona kama Prince amekosea. Na ana haki ya kuniambia chochote kile kwa sababu mimi nipo nyumbani muda wote. Na yeye pia hana mwanamke. Lakini kikubwa ni heshima tu inatakiwa iwepo. Na kingine kakangu ananipenda sana. Yaani hayupo tayari kabisa kuona mimi nafanya ujinga.
Nalijua hilo wifi yangu. Ila tu mimi Prince nitamuita baadaye, nitazungumza naye kwa alichokifanya hiki sio sahihi. Afu isitoshe mimi na wewe tushakuwa ndugu. Tushaunganisha familia tayari. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe alichokifanya yaani sikukihafiki hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya wifi.
Vipi, leo tunapika nini?
Chochote wifi yangu, angalia angalia huko jikoni, maana si unajua wifi yako sina mambo mengi. Nimekuelewa.
Mimi nakujua rafiki yangu, yaani wewe ulewi, wewe ulewi, yaani unaweza ukapewa kreti zima ukanywa, ukarudi nyumbani hujadondoka, hujachubuka wala hujaumia. Nakujua vizuri. Kwa sababu gani nasema hivi? Eti watu wanasema mlevi akilewa mara nyingi anaweza kuongea ukweli. Sasa rafiki yangu, mimi nadhani kuna kitu kimoja hivi utaweza kunisaidia kwa mawazo yangu, yaani naona kama mfumo wangu wa akili kidogo. Pale nyumbani ninapoishi naishi na wanawake hao wote ni wanawake zangu. Sasa yule mke wangu mkubwa ana mdogo wake wa kiume hivi kiduku, anakuwa kiduku mweupe mweupe kiduku. Sasa yule mwanamke wangu mmoja alikuwa analala kijijini, mimi nikamchukua au nilikuwa nikamleta pale nyumbani, nikamtambulisha kuwa ni mdogo wangu, yule mkubwa asijue, yani apiga piga kiafsa. Sasa Yule mwanamke wangu mkubwa, yule mdogo wake au kwa mtoto wake wa kike mdogo, anaanza kumpenda yule mwanamke wangu wa kijijini, eti wewe unakupenda. Hicho kitu kinaniumiza mimi roho. Sasa nikaona na jambo kubwa hapa, ili nizungumze na wewe, kama kuna kitu cha kuweza kunisikiliza mimi, unipe ushauri, kwa sababu kuna muda moyo wangu unaniuma, unajua.
Unajua Kunambi, wewe ni mwanaume, basi fanya maamuzi kama mwanaume.
Unamaanisha nini kusema mimi mwanaume? Nimejua kitu. Kwa hiyo uliposema mimi ni mwanaume fanya maamuzi kama mwanaume, nimejua kitu cha kufanya. Mimi ni mwanaume kweli na wanawake wawili na umejua kitu gani cha kufanya. Nafanya hivyo, nafanya. Umenipa kitu. Rudi nyumbani nitafanyia kazi ya kwako. Na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Sawa kabisa, yani hawezi wakanichanganya. Huyu hivi anataka huyu. Piga makofi. Piga. Wow. Sitaki ujinga sasa hivi. Ujinga wa kunywa maserengeti lako. Kunywa mimi.
Unataka kunifanya nini? Unataka kunibaka? Napiga makelele. Please ondoka.
Sada, ningetaka kukufanyia hicho nachokisema, ningekifanya hiko kitambo sana, kwa sababu mimi sijaingia muda huu, nimeingia muda mrefu sana, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kukuuliza swali moja tu, na naomba unijibu kama inavyotakiwa. Sada, KUNAMBI ni nani yako?
Naona kama ndoto kile nachokiona.
Ni kaka yangu.
Kaka yako? Kaka yako eti?
Sara.
Please.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana. Umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, Sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa, niambie uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda, nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu.